Naitwa Morris Barasa Kiboi. Kwa sababu hii mlima kuna mvua imekuwa ikinyesha kwa wingi kwa miaka mingi, rutuba inaenda kuingia, inaenda kupotea, kusama kwa mchanga na ingine inapeperushwa na maji. Kwa hivyo hii organic matter itasaidia mchanga ili tuanze kuvuna. Ya kwamba tukinunua, mkulima akinunua mifuko mitano ataongezewa mfuko moja kwa bei nafuu ya shilingi 254. Kwa hivyo tukaona hiyo ni zawadi pia kutoka kwa GPC, na tuko encouraged sana kuendelea hivyo hivyo. Mimi nafurahi kwa sababu kile inaweza kuhimiza kwa Wanakenya katika nchi yetu, wakulima waingiliane na GPC, kampuni ya GPC, kwa sababu naona mbolea yao ni nafuu. Juzi tumenunua mbolea kwa 6,000, 7,000 na imekuwa bei kali sana. Lakini kama tunaweza pata mbolea kupitia GPC, kampuni ya GPC, kwa hiyo bei nafuu, tutaendelea na ukulima na tutatoa mavuno ya kutosha ya kusaidia wananchi. Kwa sababu kwa sisi Mount Elgon viazi yetu inaenda Nairobi, Mombasa, maharagwe, mahindi, cabbage, sisi ndio tunalisha karibu Kenya mzima. Kwa hivyo serikali pia inatakana ikuje iungane na GPC, alafu tuanze ukulima ya hali ya juu na tusaidie nchi yetu ya Kenya. Kwa sababu ni Mount Elgon ndio mchanga iko mzuri. Sehemu zingine mchanga imerudi chini. Kwa hivyo tukitumia sehemu kama hii ambapo mchanga ni mzuri safi, itakuwa vizuri sana na serikali haitaumia, wananchi wetu hawatalia unga unga mara kwa mara. Tumeaibika sana watu kilia unga unga, na ninaona GPC wakikuja hivi, sisi ni wakulima wa vyakula mbalimbali, sio tu kahawa peke yake, mahindi, viazi, maharagwe, cabbage. Hii mlima inaweza kusaidia Kenya kupunguza njaa. Saa hizi chakula kule Nairobi, sehemu zingine unga imeenda juu, lakini hapa serikali ikiweka pesa na majukumu mengi hapa, hata makampuni kama GPC, tutatoa mavuno ya kutosha, na hii itachangia nchi iponyese pesa nyingi ambaye ingeenda itumika nje kuleta kuakisa nini mbolea ya kukuja kusaidia. Na tunataka hii serikali sasa, vile tumemaliza kura kwa amani, Kenyans wamemaliza kura kwa amani, tunashukuru Mungu, Mungu ni mwema. Kwa hivyo turudi mashambani na tufanye kazi, tusaidie serikali kwa mavuno, tuinue mavuno ili njaa irudi chini. Asanteni sana GPC.